Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Wanakwambia moja kati ya usajili bora ambao umefanywa na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika msimu mmoja ni usajili wa mwaka huu, ambapo tumeweza kushuhudia Simba Sports Club imeweza kushusha vyuma vingi ama vifaa kutokea baadhi, yani Simba wameweza kuchagua sehemu tofauti tofauti za nchi barani Afrika. Ni moja ya usajili ambao unasifiwa sana na klabu ya soka ya Simba kwa sababu ukiangalia wamejaribu kuangalia wachezaji bora, wachezaji wenye umri mdogo, na mpaka sasa tunapoongea wachezaji kutokea nje ya Tanzania ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni wachezaji wa nne, lakini kuna mchezaji wa tano ambaye siku za karibuni atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu tayari ameshakamilisha usajili katika kikosi cha Simba Sports Club na ni mchezaji ambaye inavyosemekana kwamba ana umuhimu sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni Sadio Kanouté kutokea katika nchi ya Mali, na msimu uliomalizika aliweza kuitumikia klabu ya Al Ahly Benghazi, na Simba wameweza kumchukua kwa sababu kiungo huyu ni kiungo mmoja ambaye anajua kutengeneza nafasi za kupatikana mabao, bila kusahau ni kiungo mpambanaji anapokuwa uwanjani. Lakini tuweke mbali, tuje katika sajili nne ambazo zimefanywa na klabu ya soka ya Simba mpaka sasa tunavyoongea. Ifahamike Simba ameweza kukamilisha sajili za wachezaji wanne. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Duncan Nyoni. Simba wameweza kukamilisha usajili wa Peter Banda kutokea katika nchi ya Malawi. Bila kusahau Simba Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Henock Inonga Baka. Huyu ni center back, yani beki wa katikati kutokea katika nchi ya Kongo, na mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho kutokea katika nchi ya Senegal. Kwa hiyo tukiangalia katika sajili za wachezaji hao wanne, wote wanatoka nchi nne tofauti, yani nchi ya Malawi, nchi ya Senegal, nchi ya bila kusahau nchi ya Kongo, na nchi nyingine ni nchi kutokea katika nchi ya Mali. Lakini kwa upande mwingine wachezaji wawili tu ndio wanaotokea nchi moja, Duncan Nyoni na mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda. Hawa wote wanatokea katika nchi ya Malawi. Kwa hiyo ukiangalia scouting ya Simba Sports Club inaongozwa na Hans Poppe, basi imeweza kuangalia sehemu tofauti tofauti za nchi kwa ajili ya kuchukua wachezaji, na wameweza kuchukua wachezaji bora chini ya umri wa miaka 25. Tukiangalia kwa haraka haraka, basi mchezaji anayefahamika kwa jina Duncan Nyoni, huyu ni msajili mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Duncan Nyoni ana umri wa miaka 23, alizaliwa tarehe 18 mwezi Mei 1998. Kwa hiyo tunaona ni usajili bora ambao Simba utakuwa na manufaa kwa miaka mingi mbeleni. Bila kusahau mchezaji Henock Inonga Baka, huyu ndiye katika wachezaji watano mwenye umri mkubwa. Henock Inonga Baka ana umri wa miaka 27, lakini bado damu inachemka, ni beki mpambanaji anapokuwa uwanjani. Bila kusahau mchezaji mwingine ni Peter Banda, huyu ndiye kijana mdogo kabisa aliyesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Peter Banda ana umri wa miaka 20, alizaliwa Septemba 22 mwaka 2000. Kwa hiyo tunaona ni bwana mdogo kabisa huyu akitokea katika nchi ya Malawi na klabu ya Nyasa Big Bullet. Lakini Papa Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ana umri wa miaka 24, amezaliwa tarehe 21 Disemba 1996. Bila kusahau mchezaji wa mwisho ni Sadio Kanouté, huyu kutokea katika nchi ya Mali, amezaliwa tarehe 21 Oktoba 1996, kwa sasa ana umri wa miaka 24. Kwa hiyo tukiangalia kwa haraka haraka katika wachezaji wao watano wa kigeni wa Simba Sports Club ni wachezaji ambao ukiangalia average ya umri wao basi ni chini ya umri wa miaka 25. Kwa hiyo unaona scouting ya Simba imeweza kuzingatia kitu cha umri katika swala la kufanya usajili. Sasa turudi katika kuwaongelea wachezaji wao waliosajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club wakiwa na wachezaji wa kigeni, faida zao katika kikosi cha Simba Sports Club. Unavyoambiwa mchezaji anayefahamika kwa jina Duncan Nyoni, huyu ni mchezaji kutokea katika nchi ya Malawi, ni mmoja wa wachezaji ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Msimu uliopita aliweza kucheza katika klabu ya ni mmoja wa wachezaji ambao aliweza kung'aa katika ligi kuu ya kule nchini kwao Mali. Na kwa upande mwingine ifahamike Duncan Nyoni mchezaji ambaye anatokea katika nchi ya Malawi, na kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ameweza kung'aa katika timu ya taifa na ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa katika ubora mkubwa sana katika nchi yao ya Malawi. Lakini kwa upande mwingine tukija kumzungumzia mchezaji anayefahamika Kwa jina la Peter Banda. Peter Banda ni mchezaji aliyesajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club akitokea katika klabu ya Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi. Ubora wa Peter Banda ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba zote za mbele katika safu ya ushambuliaji. Ana uwezo wa kucheza kiungo mchezeshaji kama namba 10, ana uwezo wa kucheza winga zote, yani namba 7 na namba 11. Kwa hiyo Simba wamelamba dume kupata usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu msimu uliomalizika katika miezi 6 aliweza kuitumikia moja ya klabu kubwa ya Tiraspol ya nchini Moldova. Ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa na ni mchezaji mzuri akiwa na umri wa miaka 20. Basi kijana huyu ameweza kupata nafasi ya kwenda kucheza Ulaya. Basi ni kijana mzuri na ni usajili mzuri ambao umefanywa na klabu ya soka ya Simba. Bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Henoki Inonga Baka. Beki huyu ni beki kitasa akitokea katika nchi ya Kongo. Msimu uliomalizika aliweza kuitumikia klabu ya DC Motema Pembe na mkataba wake uliweza kumalizika. Baada ya hapo Simba wakaweza kumtambulisha rasmi kama mchezaji wa Simba Sports Club. Faida moja hapo mchezaji huyu ni beki ambaye anapiga tackling katika mabeki wa Simba wale wawili wa katikati, yani Pascal Wawa pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Joshua Onyango. Hamna beki anayepiga tackling, ni mchezaji mmoja tu anayepiga tackling katika kikosi cha Simba Sports Club ni Mohamed Hussein Tshabalala na mchezaji anayefahamika kwa jina Gadiel Michael, lakini hawa wachezi katikati, wanacheza pembeni. Kwa hiyo uwepo wa Henoki Inonga Baka basi utaipa ujasiri Simba Sports Club, kwa sababu ni beki ambaye anapiga tackling na ni mchezaji ambaye anapambana mwanzo mwisho, hakubali kupitwa kirahisi. Kwa hiyo uwepo wake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club Henoki Inonga Baka utaweza kuimarisha safu yao ya ulinzi chini yake yeye Pascal Wawa na Joshua Onyango. Kwa hiyo ni kazi kwa kocha Didier Gomes Da Rosa kumtafutia pacha ambaye ataweza kufiti naye, kwa sababu huyu unaweza kumchezesha kama namba 4 na ukamweka namba 5 wa kumtuma. Kwa hiyo Henoki Inonga Baka ni moja usajili bora ambao Simba Sports Club wameweza kuufanya, beki huyu akitokea DC Motema Pembe. Turudi kwa mchezaji ambaye ameweza kuwa gumzo na anatajwa kuwa mrithi wa Luis Jose Miquissone kutokea katika nchi ya Senegal. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho ni bwana mdogo tu akiwa na umri wa miaka 24, basi ameweza kuwa na mafanikio makubwa sana katika bara hili la Afrika. Tukisema mafanikio, ameweza kutwaa kombe moja la ligi kuu. Senegal ameweza kuibuka mchezaji bora wa ligi kuu ya Senegal. Tunajua Senegal ni moja ya nchi bora kwa sasa Afrika na inatoa wachezaji wengi wazuri. Tunamshuhudia Sadio Mane, ni mchezaji anayetokea Senegal, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho kusajiliwa na klabu ya soka Simba ni bahati mojawapo ambayo Simba wameweza kuipata, kwa sababu watu wengi walimtabiria mambo makubwa kijana huyu kwamba huenda angeenda kucheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya, lakini ndio hivyo Simba kupitia kwa Hans Poppe wameweza kumuona kijana huyu na kumleta katika ligi kuu yetu. Kwa hiyo uwepo wa mchezaji Pape Ousmane Sakho ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na tayari mchezaji huyu ameweza kuanza mazoezi ndani ya kikosi cha Simba unaipa Simba nguvu, kwa sababu mchezaji ambaye anaweza kutembea na mipira na ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi nyingi na anapiga miguu yote. Kupiga mashuti tunamaanisha kwamba anaweza kupiga shuti mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Kwa hiyo ni moja ya usajili bora ambao Simba wameweza kuufanya. Bila kusahau kwa upande mwingine usajili wa mwisho ambao Simba wameukamilisha ni usajili wa kiungo anayefahamika kwa jina la kiungo, ni watu wengi kwanza wameweza kumpa jina la N'Golo Kante kutokana na jinsi anavyokaba. Anafahamika kwa jina la Sadio Kanouté kutoka katika nchi ya Mali, lakini msimu uliomalizika aliweza kuitumikia klabu ya Al Ahly Benghazi akiwa na umri wa miaka 24. Tunaona anacheza katika timu ya taifa ya Mali na anacheza mwanzo mwisho. Ni kiungo bora ambapo Simba wametumia zaidi ya milioni 347 za Kitanzania kuipata sahihi yake, kwa sababu bado alikuwa na mkataba na klabu ya Al Ahly Benghazi ya nchini Libya. Lakini kwa upande mwingine kiungo huyu ameweza kuvutiwa na soka la Simba Sports Club, ndio maana ameweza kukubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa upande mwingine Simba wamelamba dume kwa sababu pacha yake na Tadeo Lwanga ndani ya kikosi cha Simba Sports Club utaweza kuimarisha safu yao ya kiungo, bila kusahau kukiwepo na Jonas Gerard Mkude ama Mzamiru Yassin, basi Simba itanoga sana. Kwa hiyo wenyewe wanakuambia Simba sasa ni moja ya timu bora na usajili ambao umefanywa basi ni usajili bora sana, na tutashuhudia tu ligi itakapoanza basi viungo wao na wachezaji wao watakapoanza kufanya mambo yao katika dimba. Hebu dondosha maoni yako kati ya Duncan Nyoni, Henock Inonga Baka, Peter Banda na mchezaji anayefahamika kwa jina la Kanuti. Huyu ni Sadio Kanouté, na mchezaji wa mwisho ni Pape Ousmane Moja ya wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club hapa Ousmane Sakho. Unaongelea vipi? Je, ni mchezaji gani ambaye Simba wameweza kukukosha? Kwa sababu sajili za wachezaji tano kutokea nje ya nchi si masiara kabisa kwa Simba hii, wenyewe wanakuambia wataisoma namba. Dondosha maoni yako hapo, ni usajili wa mchezaji gani ambao umeweza kukukosha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika msimu mpya wa mwaka 2021 2022? Je, ni mchezaji anayefahamika kwa jina Pape Ousmane Sakho? Tuambie katika session ya maoni, ama ni Dunyo Kanyoni, ama Enoki Inonga Baka, ama Peter Banda, ama Saido Kanouté? Basi dondosha maoni tujue ni usajili wa mchezaji gani ambao umeweza kukukosha. Kisha tuambie neno moja la kumsifia Mohamed Dewji kwa sajili ambazo ameweza kuzifanya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.